Ukienda nyumbani, familia yangu yote mkakae kwa amani. Na pia mwanangu, wakati unanileta huku unanivuta mkono njiani, nilikuwa nachuma jani moja moja nadondosha njiani, ili mwanangu ukishafika mbele huko usipotee kama mimi unavyotaka kunipoteza mimi mama yako. Mwanangu, nilijua ipo siku utanisaliti. Mwanangu, mkaishi kwa amani.
Rafiki yangu mimi nimekuja nina shida. Kama unavyojua mama yangu ni mgonjwa wa macho, na kinachonishangaza zaidi, nimekuwa kila nikipita mtaani watu wananiambia si mchawi. Hata salamu zangu zote nikiwasalimia, jamani, ndugu zangu habari, wamekuwa wakinikemea. Na yote hii mimi naona chanzo ni mama. Watu wanamuhisi mama ni mchawi, sasa wamekuwa wakituonyesha na sisi. Rafiki yangu, nimejaribu sana kumshauri mama twende kwa wataalamu, mama amekuwa akikataa. Yeye anasema twende kwa wachungaji. Sasa sijua nifanyaje ndugu yangu hapa.
Sasa sikia. Yaani mama anataka kwenda kwa wachungaji akaombewe.
Ndio. Ndio.
Sikia, mpeleke kwa mchungaji ndugu yangu. Unatakiwa umchukue mama yako mpeleke kwa mchungaji kwa sababu imani yake inamtuma akaombewe kwa mchungaji atapona.
Oh, ukienda anapona.
Imani yake ndio inamtuma hivyo kwamba kwa mchungaji atapona. Zingatia ushauri wake kwa sababu yeye hataki kwa wataalamu, anataka kwenda kwa mchungaji. Mpeleke kwa mchungaji.
Sawa. Twende.
Hata leo.
Hata sasa hivi.
Poa, acha niweke miti ndani hapa.
Inaonekana, inaonekana. Inaonekana. Haulizi tena nini kilichowaleta?
Kilichowaleta nini hapa?
Mganga, tumekuja tena. Lile swala tulifanikiwa, lakini sio lote.
Ongea shoga yangu, ongea yote yaliyobaki, mwambie mganga.
Mama mkwe aliweza kupofuka macho, hakuweza kufa. Kwa hiyo tumerudi tena ili aweze kufa kabisa. Yaani tummalizie.
Tawile, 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 tawile. Kasema atawapa dawa.
Nikwenga miti. Nikwenga miti. Wakamwikile mchakudia. Kale wangafika no.
Kasema hivi.
Kaluta nadio. Sawa.
Tawile, tawile.
Sawa. Sawa. Mchili chapu. Tuna mchili chapu. Wakamwikile mchakudia. Chakudia wakisha kamwikila muda chakudia emwikile kidogo tu. Alo no kafa kila chunivya chikumuli kaka.
Shika hii dawa. Nenda ukamwekea kwenye chakula. Hakikisha uwe makini, usikosee hata kidogo. Unamwekea kwenye chakula afu unanena maneno. Sawa?
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Inaweza mkaenda.
Bwana Yesu asifiwe. Asante.
Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mchungaji mtumishi. Bwana asifiwe.
Mama.
Bwana asifiwe sana. Nimemleta mama.
Wekeni kiti. Wekeni kiti. Okay, mama. Hata hapa kwa kai.
Mama kaa hapa. Kaa hapa mama. Mchungaji. Mama alikuwa anafagia ghafla. Ikatokea shida, mimi niko ndani, nikasikia analia. Napiga maneno kukimbia, nikamkuta yuko kwenye hali kama hii. Haoni.
Haoni?
Haoni.
Kwa hiyo kakumba tatizo gani?
Hatujajua baba.
Hajui.
Sijui.
Mmeenda hospitalini?
Hospitali.
Tulienda lakini tukampeleka madaktari wakamcheki, lakini hakupata afadhali yoyote. Sasa tukaona tuje kwenye maombi.
Amina. Mungu tunayemwabudu, Mungu yeye ndiye aliyetuumba sisi.
Ndio. Na.
Na Mungu hakuna aliyemkimbilia Mungu alafu akaachwa.
Sawa sawa.
Kila yoyote anayemkimbilia Bwana lazima apate uponyaji. Hata tunajifunza neno kwamba Yohana Mtakatifu ambaye 11, 14 mstari wa kwanza, neno linasema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwamba tumeambiwa tusifadhaike mioyoni mwetu, ambaye ina maana hilo neno ina maana linatuonyesha kwamba tusifadhaike, ambapo hata kama umekumbwa jaribu la aina gani, ukisimama ukienda kwa Mungu ukimkimbilia, naye atakuponya.
Amen.
Kwamba hakuna kinachoshindikanika. Tutakapoingia kwenye maombi kama tulivyoambia kwamba tumeambiwa kwamba tusifadhaike mioyoni mwetu. Kwa hiyo mama, acha kuwa na hofu ya aina yote. Hapa ulipo kwamba uko sehemu sahihi. Hapa Mungu atakuonyesha kwamba siku ya leo wewe endapo utakapomwamini kwamba ujue kwamba yeye ndiye atakayekuponya, sio mimi ninaponya, bali ni yeye mwenyewe. Bwana apewe sifa. Basi wakati huu tunakwenda kumwabudu Mungu, kisha kutoka hapo tunaingia kwenye maombi. Takapo wakati namwombea huyu mama, najua kwamba atakapoingia kwenye maombi, mama ufunguzi wake leo atapona kwa jina la Yesu. Basi tunyoshe mikono yetu, tufumbe na macho kwamba tunapoenda kumwabudu Mungu, kila mmoja akimwabudu kwa roho ya kweli na uzima. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Baba mbinguni, Mungu na kila sababu ya kusema na wewe wakati huu na sahihi. Baba, tunakuita wakati huu na sahihi. Ninaamini kwamba ni wewe Baba uliyetuleta watumishi wako na umeweka watumishi wako. Ninaamini kwamba Baba umetoa mamlaka ya kuweka mikono kwa wagonjwa na Baba, jina la Yesu.
Tumeliweza. Hey. Halo, yani naona nchi
Nakwambia raundi shoga yangu hakatizi.
alichomoa ile bibi.
Hapa ndo mjini baba.
Shogangu nitakujengea bonge kaka nyumba.
Uache shoga yangu.
Ako kapopo shogangu.
Sio mchezo. Watanikoma moya mwaka huu shoga yangu, sio mchezo.
Halo.
Hii pambe shoga yangu.
Haki ya Mungu tena wewe.
Acha kabisa.
Hai sasa shogangu. Limeisha kile libibi.
Hayo kashawezekana shoga yangu. Ili zenyewe ajui zinavaliwa vipi. Kwa hiyo tushamweza, hiyo imeisha hiyo shoga yangu.
Shogangu, uhakika hamna ulokole wala cha nini hiyo.
Imeisha shoga yangu. Yesu wangu.
Wewe vipi na wewe mama wewe, hebu acha utani wako.
Mama. Shoga yangu, kuna nini tena jamani? Haya, na wewe vipi? Naambia mimi naigiza. Napigwa. Na wewe vipi? Napigwa vipi wewe vipi?
Wewe kwa mganga huko. Mimi naruka.
Mama.
Karibu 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 karibu
Mganga, tumerudi tena. Tunapigwa, hatujui sababu ni nini tunapigwa.
Nimeshamwona anayewasumbua. Nimeshamwona. Sasa hivi nitadili na mimi mwenyewe. Ananichezea mchezo. Kuna mtu anachezea mchezo.
Mganga tusaidie. Tunakusikia mganga. Tunakusikiliza.
Tusaidie mganga.
Tunakusikiliza mganga. Tunakusikiliza. Tunakusikiliza mganga.